Hujambo mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji wa kazi mbalimbali za Teacher Kaligo Dotto Njige kupitia akaunti yake ya YouTube. Yes, nakukaribisha kwenye uchambuzi wa shairi lililoandikwa na Kundi Faraja, linafahamika kwa jina la Live and Let Die, maana yake ishi na ufe. Shairi hili ninaweza nikasema ni mwendelezo wa shairi la Development ambalo liliandikwa na huyu mwandishi mshairi kutoka Tanzania, Kundi Faraja, mwanafunzi wa Richard S. Mabala. Kundi Faraja alitunga shairi hili la Live and Let Die, ishi na ufe, kama kuonesha hali ya kukata tamaa na maisha juu ya uongozi, yaani serikali ambayo serikali ya Tanzania kipindi kile miaka 1970. Maisha ya Watanzania yalikuwa magumu sana mwishoni mwa mwaka wa 70 na mwanzoni wa mwaka wa 80. Maisha ya Watanzania yalikuwa ni magumu sana kwa sababu serikali yenyewe ilikuwa na mfumo wa kiujamaa, lakini viongozi wao walikuwa na maisha yao tofauti na raia wao. Serikali na wafosi wao waishi katika maisha ya ujamaa, kutegemeana wao kama wao, kusaidiana wao kama wao, kubebana wao kama wao, lakini viongozi wao hawaenjoy, hawali pamoja na raia wao. Ndio maana kama title ya shairi yenyewe ni paradox, kwa sababu inaleta utata fulani kwamba aishi pia afe, kwamba inaonyesha kwamba anawaambia kwamba watu kwamba wao tu waishi kulingana na hali ya maisha yaliyopo, lakini pia wasubiri kufa tu. Ndio maana naweza nikasema kwamba the main themes of this poem is poverty, ni umaskini unaoongelewa. Watu wamechoka na mfumo wa maisha juu ya serikali inavyowakandamiza watu wa chini. Hebu msikize Kundi Faraja anavyosema akiwa analalamika sana juu ya serikali inavyowanyanyasa. Anasema kwamba one says that, mmoja anasema kwamba my children are dwarf, kwamba watoto wake ni wafupi. Kwa hiyo hapa kuna classes ambayo inaonyesha kabisa kwamba watu wafupi ambao ni tabaka la chini, watu maskini. My children are dwarfs that no one seems taller, kwamba hakuna anayemuona kwamba ni mrefu than the others, kuliko wale wengine. Ni classes kama nilivyosema. That they never take a bath, hawawezi hata kwenda kuoga, hata kuchukua nini bafu, kwenda bafuni. That they are sold, that they eat rice, kwamba wanakula wali they eat rice, wanakula chawa. From their clothes, wanakula chawa kutoka kwenye nguo zao, kwamba hawa watoto wake wanakula chao, kwamba maisha yao ni magumu sana. Let them eat brother, kwamba acha wale makaka zetu hawa ndugu zetu, kwamba watu tabaka la juu, acha tu wao waenjoy na maisha yao waliochagua, until the system change, mpaka tusubirie sasa mfumo utakavyobadilika, until exploitation ends, yani mpaka hali ya unyanyasaji ifikie kikomo sasa, kwamba kwa hiyo kuna dhamira ya exploitation ndani ya huu beti wa kwanza. Kundi Faraja anatuambia na kutujenga sisi tuwe imara juu ya mfumo wa ukandamizaji. Let them eat brother, kwamba acha tuwaachie wale hawa ndugu zetu, because we are on the way, tuko njiani to build ujamaa, katika kuimarisha ujamaa wetu. But at present the system has not changed, lakini tunasubiri hadi sasa, lakini mfumo haubadiliki bado. Maisha yalikuwa yamewabana sana raia, kwamba wanasubiria labda mfumo utabadilika, lakini haubadiliki tu. Ubeti wa pili anasema kwamba let them eat brother, tuwache tu wale hawa ndugu zetu, because the rich nation, kwa sababu nchi yenyewe ni tajiri, are not yet ready, lakini hawako tayari to die a little, hata kufa kidogo, so that the poor nation may live. Lakini nchi maskini inaweza kuishi. Let them eat brother, acha wale hawa ndugu zetu, because the rich man is not yet ready, hata wa matajiri wenyewe hawako tayari to die a little, kufa kidogo, so that the poor man may live. Kwamba huyu mwanaume maskini anaweza kaishi. Let them drink water, acha tuwache, waache tu, waache wenyewe wanywe maji. Let them eat air, acha wenyewe waenjoy, wapumue, wale hewa safi. Let them digest the sunshine, acha wao wadigest mwanga wa jua, because what is what, I can afford to buy. Sasa mimi kipi sasa ambacho nitakachoweza kununua? Meanwhile I wait, labda mimi ngoja nisubirie for uhuru to flower, kwamba nisubirie uhuru na maua tu, for uhuru to come, kwa uhuru utakao kuja, when the time is ripe, endapo muda ukija wenyewe. Sasa let them eat blaza, acha tuwachie wenyewe wale tu, because a rich man, kwa sababu ya maskini, is convinced that it is because I'm lazy, kwamba hata matajiri wao wanasema kwamba sisi ni wavivu, hatufanyi kazi. That they don't have food, hawana hata chakula. That they don't have good health, hawana hata hospital, hata huduma za kiafya. That they wear rags, wanavaa rags, and that their house, wana nyumba safi. It's like an abandoned hut, it's like an abandoned hut, kama nyumba zilizoachwa za makuti. Let them eat blaza, acha wenyewe waenjoy, because the rich man, kwa sababu ya matajiri. Think that is because I don't plan my family, kwamba wao wanachofikiria kwamba sina fikra ya kuwa na familia ya bora. Let them eat blaza, acha waenjoy, because the rich man, kwa sababu ya utajiri wao, does not like to hear, hawapendi kusikia that he is rich, kwamba wao ni tajiri, because of me, kwa sababu yangu mimi, that I work hard, kwamba nahangaika for but for him and not for myself, kwa sababu yake na sio kwa sababu yangu. That is only, kwa sababu ndo hivyo, because I'm a slave, mimi nishakuwa mtumwa wa mfumo, that I lead to a poor life, kwamba mimi naongoza maisha maskini. Huyu ndo Kundi Faraja, mpenzi msikilizaji, sasa mwanafunzi na mwalimu unayesoma somo la English language na unayefundisha English language Tanzania. Kundi Faraja aliandika shairi hili, lengo ni kuimpart knowledge kwa wanafunzi kwamba wawe imara na wajue mfumo wa serikali na wao waishi katika namna gani, kwamba tubaki tu tufahamu kwamba viongozi tulionao wao wanajijali wao kama wao. Ndio maana ukisoma ndani ya mashairi hili kuna dhamira ziko nyingi. Kuna dhamira kuu ni umaskini, poverty, kuna exploitation na masuala ya ukandamizaji, unyanyasaji, kuna classes, yani matabaka yapo. Neocolonialism, unaona sasa ule mfumo wa kiukoloni ambao bado unaendelea. Wakoloni wameondoka, lakini serikali yenyewe inaendeleza hali ya unyanyasaji. Pia kuna awareness ambayo ni speaker. The person or the one who speak in this poem ni citizen, ni raia tu ambaye au tunaweza kusema ni mzalendo, patriotic person ambaye anajaribu kukemea swala la uongozi mbaya na unyanyasaji. Pia kuna bad leadership, uongozi mbaya umeongelewa ndani ya hii shairi la Kundi Faraja, kwa sababu serikali inashindwa kuwasaidia raia wao, wanahangaika na umaskini. Pia kuna dhamira ya responsibility, swala la kutowajibika kwa viongozi, hawasaidii hao tabaka la chini. Mpenzi msikilizaji, mwanafunzi unayesoma English language, napenda ulifahamu tu hili shairi. Ni shairi zuri sana ambalo linajaribu kugusa maisha ya Watanzania, sasa Watanzania waliokuwa wanaishi miaka hiyo ya miaka 1970. Maana shairi hili la Live and Let Die lipo katika kitabu cha ushairi cha Sermon kilichochapishwa na Richard S. Mabala mwaka 1980. Kwa hiyo hili shairi lilitungwa miaka hiyo ya 1970 na kipindi cha utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipindi hicho nchi yetu ilikuwa kwenye vita. Kipindi hicho nchi yetu hata uchumi ulikuwa bado hujakaa vizuri sana. Ndio maana maisha ya Tanzania yalikuwa ni magumu sana, lakini viongozi wale walioteuliwa na Julius Kambarage Nyerere hawakuweza kuwakumbuka raia wao na wao kujibinafsisha na wao kujitenga na raia wao, japokuwa mfumo wa maisha ulikuwa ni mfumo wa ujamaa kwamba unakula na mwenzako, lakini viongozi wao walikuwa hawali na raia wao. Ndio maana maisha yalikuwa ni magumu sana, shule hamna, masuala ya hospital ilikuwa hamna, miundombinu ilikuwa mibovu kipindi hicho. Ndio maana Kundi Faraja ameamua kulisemea hili jambo ili serikali ijifunze, pamoja na wewe mwanafunzi na wewe msikilizaji, kwamba unapokuwa kiongozi unatakiwa uwe kiongozi imara, uwasaidie raia wako, usiwe kiongozi mandazi tu. Kwa hiyo ndio maana mpenzi msikilizaji, mwanafunzi, sio kwamba unajifunza mashairi haya kwa sababu unajibia mtihani tu, pia tunakufundisha shairi hili na pamoja na mashairi mengine ili upate maarifa Na uwe imara katika jamii yako na uende ukaisaidia jamii yako. Hiyo ndo application ya kusoma mashairi. Baada ya kumaliza, unakuwa na maarifa ya kutosha namna ya kuishi na jamii yako na namna ya kuisaidia jamii yako kwa ujumla. Pia ukiangalia tone, yani tunaangalia kwamba ile hali ya speaker, yani anayeongea ndani ya shairi yuko katika sehemu gani, tunaona kwamba ni sad, very sad. Ndio maana analalamika juu ya hao matajiri ambao wanazungumzia viongozi ambao wanaoshikilia nchi, wanaoiongoza nchi. Kama ilivyosema persona ni citizen, yani ni raia kutoka tabaka maskini sana, lakini aina ya shairi according to form tunaweza kusema ni modern poem kwa sababu kuna variation of verses kwa kila stanza. Pia according to content tunaweza nikasema ni lyric poem kwa sababu inabeba majonzi na masikitiko juu ya serikali inavyowakandamiza tabaka la chini. Pia kuna vitu vingine ambao mpenzi msikilizaji uzifahamu tu hizi figures of speech, yani tamathali za semi ambazo mwandishi amezitumia. Kuna hyperbole, anaposema "let them eat air", hapa ametia chumvi, ameongezea kwamba inawezaje mtu ale hewa, hewa ni kitu ambacho haiwezekani. Na anaposema pia "let them digest the sunshine", kitu ambacho haiwezekani. Pia kuna personification ambao mshairi Kundi Faraja ameitumia inaposema kwamba "so that the poor nation may live", kwamba nchi maskini inawezaje kuishi, yani kitu ambacho badala ya kusema raia au watu kutoka tabaka la chini wanawezaje kuishi, yeye anasema poor nation, nchi imepewa kama binadamu. Pia kuna parallelism, kuna ufuatano wa maneno kama unavyosema "let them drink water, let them eat air, let them digest the sunshine". Pia kuna simile iliyotumiwa ambayo inajaribu kucompare anaposema "and that their house is like an abandoned hut". Amejaribu kucompare maisha nyumba za matajiri na nyumba za watu maskini. Kuna barbarism kama ujamaa pamoja na uhuru. Pia kuna metaphor.